Kinapokuja tamasha la nyumbani, sitaki nifanye mimi tu, nataka kupitia mimi basi watu wa Mtwara waone wasanii wengine pia ambao ndugu zangu ambao wananisupport wa kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Mfano hapo waliokuwepo kuna
Sasa tufanye utambulisho nafikiri.
Kwa hiyo I told myself kwamba siku Mwenyezi Mungu akinijalia nikapata nafasi katika sanaa ya Tanzania, Tanzania na sio nje, kuna vitu ambavyo nitavifanya. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu akanijalia, akanifungulia njia. Leo baadhi ya watu wananifahamu Tanzania, lakini pia East Africa na Africa kwa ujumla. So Konde Gang ni kikundi cha watu au kikundi cha timu ambayo ndio kwanza inaanza, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kuwa tunawezaje kupush kwa pamoja sanaa ya kusini au wa Makonde wa feel proud. Yani ikitokea Konde Gang mtu yote wa kusini aone kama that's my team. Umeona? So naamini kusini kuna vipaji vingi sana, waimbaji, kwa sababu nazungumza waimbaji kwa sababu ndio sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ametufungulia nafasi. Lakini pia hatuishia kwenye uimbaji tu, kuna wacheza mpira, kuna waigizaji movie. Tuko tunajitahidi kwa namna moja ama nyingine kushikana mkono na kusaidiana ili kesho na kesho kutwa kutoa ile tamaduni kuonekana kwamba ukiitwa Makonde ni mshamba
Sasa tunayo kazi ya kutangaza vivutio vilivyoko ndani ya mkoa wa Mtwara ili watu waianze kuiona Mtwara the same as the other regions, yani unaziona zote kwa usawa.
kabisa.
Sasa ukizitaja fursa, watu wachache wanaoziona fursa kwa mantiki hiyo. Mimi naamini kuna wasanii wengi hapa mnahangaika hata kupata locations za kufanya shooting ya video zenu hamzijui, na mnalazimika kulipa pesa nyingi kwa watu ambao wametengeneza mazingira yanayofanana hivyo, wakati kuna mazingira ambayo yako natural.
Kabisa. Kama wimbo wangu mpya nimeshoot Mtwara, watu wengi wananiuliza umeshutia wapi? Nimeshuti Mtwara.
Unaona? Kwa hiyo tunapoenda Masasi pale kuna kitu ambacho kiko unique. Kuna jabali kubwa tunaita mlima, lakini kimsingi ni jiwe tu, lakini ambalo kama afya yako haikuruhusu utaweza kufika kileleni.
Mm.
Na kauli mbiu ya tamasha letu ni tukutane kileleni. Sasa wewe ukiishia katikati hapa tutakushangaa, wewe msanii gani hata kileleni haufiki. Sawa? Alafu lakini you get the view, yani ule mji unauona vizuri. Kwa hiyo kuwepo kwako kwanza na timu yako. Kwa hiyo nitumie nafasi hii niwakaribishe muone tu ni katikati ya mji. Kama umewahi kufika Masasi, panda kile kilele cha mlima na uona mji ule. Sometime later I think you will decide to come use the Komaindo as your location.
Mm.
Lakini your presence is a motivation.
Mm.
Hivi tukisema kwamba kuna Harmonize atakaa pale anapiga picha na watu 100, hiyo kwanza hiyo pesa tunaweza kukuta tunataka tukupe ulinzi wa jeshi la polisi lote. Lakini kuwepo kwenu kunaongeza chachu thamani ya tukio letu. Karibu sana Masasi, na wakaribisheni nyumbani. Tunasema iyakuka.